Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Pascal Michael Nchiyote, ni wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, natokea parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, nikifanya utume pale kama paroko msaidizi. Nimehudhuria toka jana, tuliripoti hapa kituoni hapa Mlowo, ambapo ni kwa ajili ya semina ya mapadri vijana. Ni sehemu ya kongamano la tafakari ambalo Baba Askofu Mkuu wetu wa Jimbo Kuu la Mbeya alimeitisha. Pengine baada ya sisi watakuja mapadri ambao wana umri mkubwa na wenyewe kushiriki kongamano la mtindo kama huu. Kwa kweli kongamano hili ni zuri na kuna mambo mengi ambayo tunajifunza na kukumbushana katika maisha yetu ya kitume, maisha yetu ndani ya kanisa, lakini zaidi sana kwa ajili ya kuitumikia jamii. Na katika kipindi cha leo hapa asubuhi tulichoshirikishwa ni juu ya saikolojia ya maisha, ambapo tunajifunza kuishi na watu, kwa sababu si binadamu tunaishi na watu na hatuishi na miti wala mawe, na kila mtu ana tabia tofauti na mienendo tofauti. Na hivi tuweze kuwahudumia vizuri watu, lazima tufahamu tabia zao, mienendo yao na mazingira yao wanayoishi, ili tuweze kuwafikishia hata ujumbe wa imani na wakaipokea na wakafanya mabadiliko katika maisha yao kadri inavyotakiwa. Lakini hata sisi wenyewe tunaishi maisha ya kijamii, maisha ya kifamilia, pengine katika parokia tunaishi mapadri wawili au zaidi ya wawili, na pengine hata wanakuwa hata watano na zaidi. Sasa kila padre ana tabia yake katika maisha na mienendo yake na utendaji wake wa kazi. Na tumejifunza aina kuu nne za haiba ya watu. Haiba ya watu ambao ni waongeaji, haiba ya watu ambao ni wakimya, kuna haiba ya watu ambao ni wakali, wengine ni wakatili, lakini pia kuna haiba ya watu ambao ni watu wa kawaida sana. Na hivi kumbe tumejifunza kuchukuliana na kuvumiliana katika maisha ya mtindo kama hayo, kwamba yule ambaye ni mkimya pengine hapendi kelele, hapendi vitu vingine, hapendi kuongea sana, mtu atafakari, lakini basi tunajifunza kumchukulia na kumpatia nafasi kadiri ya alivyo. Lakini kiwapa nafasi hata wale ambao ni waongeaji, na wao wote wana mchango na matunda chanya ndani ya kanisa, na hatuwezi kuwatenga. Hata kama akiwa ni mkali, akiwa ni katili, lakini katika ukali wake ule ule kuna mambo fulani yanaweza yakaenda. Kuna mahali fulani ule mkimya na mpole hawezi kufanya kitu ikaenda, lakini akitokea ule mkali akatokea akaongea kitu kikafanyika kadiri inavyotakiwa. Kumbe wote hawa wana faida ndani ya kanisa na katika jamii. Cha msingi ili tuweze kutengeneza amani na maisha yawe mazuri, yawe ya umoja na ushirikiano, lazima kutambuana na kuchukuliana na si kutengana wala kutengeneza magomvi. Lakini pale tunapoona kwamba pamoja na kufahamu tabia ya mtu kwamba huyu pengine ana tabia ya ukali, tabia ya uchoyo, pengine ana tabia na mtindo kama huu, ni mkatili, lakini basi tushauriane ili angalau usivuke mipaka kiasi kikubwa kiasi kwamba akatengeneza hata ile tabia yake ikawa tabu kwa mtu mwingine kuishi. Kumbe wito tu kwa wale ambao pengine hawajaweza kufika katika kongamano hili, basi wakati mwingine tunapopata fursa kama hii ni vizuri kuitumia. Lakini wakati mzuri pia tunaopata kutuliza akili na mioyo, manake tunakuwa tumetoka kwenye changamoto mbalimbali, utume mbalimbali, tumechoka na nini na hivi, kwamba kupata angalau wiki moja ya kukaa na kutafakari mambo kama haya kwa utulivu ni ya wakati fulani wa kupumzisha pia akili. Na hivi tunavyorudi utumeni tunakuwa na mang'amuzi mapya. Lakini fiki mbalimbali ambao tumekutana maseminarini huko, tulisoma miaka kadhaa tujaonana, lakini tumeonana, na hivi ni furaha tosha kwamba sasa tumeonana, ni mapadri, tunaulizana za utume, lakini kubadilishana pia na uzoefu. Mwisho wa siku kunabadilishana mawazo, kama katika hili pengine ndugu yangu ungefanya na moja mbili tatu litakuletea matunda zaidi. Kumbe ni wakati wa kujichotea karama. Na tufahamu upadri, wito wa upadri kwa kweli unahitaji ongoing formation, malezi endelevu. So baada ya kusoma seminarini kule kwa muda mrefu wa kutosha, karibu miaka 9 tulisoma darasani, sasa tumeko kwenye field. Kumbe ya darasani unaweza kujikuta huku kwenye field yako tofauti sana namna ya kuishi. Kumbe tunabidi tupeane uzoefu sisi wenyewe zaidi ya kuendelea kuishi. Kumbe tunawakaribisha wakati mwingine Mapadri vijana ambao pengine labda mlihitaji kuona kwamba hivi ni kweli na jambo hili nakuwaje, basi mambo huku ni mazuri na ni matamu kwa ukweli, na tunafurahi na tunamshukuru sana Baba Gervas Nyaisonga, askofu wetu mkuu wa jimbo la Mbeya, kubuni kitu hiki kizuri sana kwa ajili ya maendeleo mazuri ya mapadri wake na ndani ya kanisa. Na hivi hata kwa maaskofu wengine majimbo mengine, kama jambo kama hili halitendeki, tunawaomba mababa zetu, tunahitaji malezi ya kutosha, tunahitaji kukumbushwa daima, kwa sababu sisi binadamu daima ni wasaulifu. Pengine tumejifunza vitu vizuri, lakini tumefika huku tukajisahau, tukaona mambo ni ya kawaida. Kumbe kutuleta na kutukusanya pamoja kama hivi ni jambo zuri la kujikumbusha katika maisha yetu ya kawaida. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni jimbo la Sumbawanga.